Pesa. Kwa mfano, mafanikio ya daktari yanakuja kama daktari atasimama kwenye nafasi yake kama daktari. Mafanikio ya mwalimu yatakuja kama mwalimu huyu atasimama kwenye nafasi yake kama mwalimu kwa uaminifu wote. Mafanikio ya mume kwenye nyumba au ya baba kwenye nyumba yatategemea sana kama huyu baba amesimama kiasi gani kwenye nafasi yake. Mafanikio ya mama, ya mke kwenye ndoa yatategemea sana huyu mke amesimama kiasi gani kwenye nafasi yake kama mama na sio kama msichana. Kwa hiyo mafanikio ya watu wa ndoa, mafanikio kwenye ndoa yatakuja kama kila mmoja, mume na mke, atasimama kwenye nafasi yake vizuri. Sasa tukiondoka kwenye nafasi zetu, hatuna tofauti na ndege ambayo inakwenda bila rada, imepoteza rada. Tukiondoka kwenye nafasi zetu, hatuna tofauti na meli inayokwenda bila rada. Itapotea tu, itapoteza mwelekeo tu. Sasa ndugu zangu, kwenye ndoa, kila mmoja anaposimama kwenye nafasi yake kikamilifu na kiaminifu, ndoa inajengwa, familia inajengwa. Kwa mfano, baba akisimama kwenye nafasi yake kama baba kwenye familia, familia inajengwa. Mama akisimama kwenye nafasi yake, familia inajengwa. Watoto wakisimama kwenye nafasi zao, familia inajengwa. Nilishawahi kusoma mahali kwamba kuwa Mungu alipotuumba, alipomuumba mume na mke, ndani ya mwanaume Mungu aliweka uwezo wa kuona mbali, lakini ndani ya mwanamke Mungu akaweka uwezo wa kuona hatari. Kwa hiyo sasa hawa Mungu amewaumba kwa lengo la kutegemeana, wameumbwa wategemeane. Kwa hiyo hakuna aliyeumbwa kujitosheleza mwenyewe, hakuna, hata kama amesoma kiasi gani. Kwa hiyo kila mmoja akisimama kwenye nafasi yake, wakasaidiana, wanajenga nyumba yao, wanajenga ndoa yao, wanajenga familia. Maana pale mume anapoona mbali, mke anaona hatari ya mume wake kuona mbali, hatari ambazo mume hawezi kuziona wakati mwingine, kwa sababu hajapewa huo uwezo wa kuona hilo. Kwa hiyo wanaposhughulikia hizi hatari ambazo wameziona, wakizishughulikia wanaweza wakamuvu vizuri na wakapata mafanikio vizuri. Kwa mfano, ngoja nikueleze kwa mfano. Unaweza ukakuta labda mume au baba amekuja na mpango mzuri sana, labda ni wa biashara au labda ni mpango wa mradi, labda ni mradi mbalimbali, anataka kufungua mradi fulani, na labda ameshapanga hata atashirikiana na watu gani kwenye hiyo biashara au kwenye huo mradi. Inawezekana anataka kuingia share. Na unajua anapokuja kumshirikisha mke wake kwamba alo, ninataka kufungua mradi huu au ninataka kufungua biashara hii. Sasa kwa sababu ndani ya mwanamke Mungu ameweka uwezo wa kuona hatari, huyu mama kuna alarm itapiga ndani yake kama kuna hatari mbele. Itamwambia hao watu hao ambao wanataka kushirikiana nao, hao watu sio wazuri, au labda watamrusha baadaye. Kwa kuna namna huyu mama atakosa amani, atamwambia ni kweli biashara hiyo itakuwa nzuri, lakini hao watu unaoshirikiana nao mimi ni kama sina amani nao sana. Unaonaje ukabadilisha, ukawabadilisha? Unaonaje ukaachana nao kwanza? Au unaonaje ukachelewesha hiyo biashara ukafanya hata mwakani, ili upate muda wa kuendelea kuitafakari. Sasa hayo ni mawazo ya busara kabisa kutokana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yake kuona. Lakini kama huyu baba hajui nafasi ya mwenzake, hajui kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mwenzake, ataishia kusema ah, hii ndio shida ya wanawake. Mnaposhirikishwa jambo la maendeleo, kazi yenu ni kukwamisha tu.
Kwa hiyo anaweza akatoka akafanya hiyo biashara, akaamua kufanya kwa nguvu, na anaweza akapata changamoto kubwa sana, hata kama hatapata hasara kubwa, lakini atajikuta anatumia msuli na nguvu kubwa sana na nyingi sana, ambayo kwa kweli kama angemsikiliza mwenzake angepata mafanikio zaidi ya hapo. Sasa ndugu zangu, ninataka nisisitize jambo hili leo kwamba shetani anachotafuta kwa gharama zozote zile na kwa namna zozote zile ni kututoa kwenye nafasi zetu ambazo Mungu alituwekea, ni kututoa hapo. Shetani kwa mfano leo anashambuliaje ndoa? Anashambulia ndoa kwa jambo la kwanza, kwa kuwatoa wote wawili, mume na mke, kwenye nafasi zao. Anajua akifanikiwa kuwatoa kwenye nafasi zao, wakasahau nafasi zao kama mume, kama mke, kama baba au kama mama, watapoteza mwelekeo. Na wakipoteza mwelekeo, ndoa yao itapoteza mwelekeo. Na ndoa ikipoteza mwelekeo, lile kusudi la Mungu alilolikusudia kwenye hiyo ndoa au kwenye hiyo familia halitatimia.